Kuelekea kesho siku ya Alhamisi ambapo game kati ya Taifa Stars na KENYA, hawa ni Harambee Stars wanajiita, itapigwa game ambayo ni kama wapinzani wa jadi.
Harambee.
Unajua zile kibongobongo tungesema Simba na Yanga, au ilivyo Barcelona na Real Madrid, lakini ki East Africa ukizungumzia derby basi unazungumzia timu ya TANZANIA na KENYA.
Yeah. Yes.
Unajua sisi ni wale ni mashemeji zetu. Kuna vitu vingi ambavyo tuna connect, tuna share na KENYA.
Yeah.
Unajua zile.
Yeah, kabisa, majirani, vitu kibao, yani ndugu wa karibu, tumeoa kule, lakini bahati mbaya wao hawajaoa huku.
Ehe. Yeah. Hiyo ndo bahati mbaya sasa hiyo.
Yeah.
Umeona sasa. Sasa social media huku ama kwa maana ya Instagram na Twitter kumesheheni sasa hivi maneno mengi sana, vijembe vya hapa na pale. Kila mtu akijaribu kuvutia kwake, mastaa wengi wamekuwa wakijaribu kushare wakionyesha kwamba sisi tunaenda kushinda hiyo mechi, especially TANZANIA na Wakenya vile vile wamekuwa wakiipigia promo sana hii game.
I say.
And of course naamini itakuwa ni mechi kubwa. Sasa kuna ushindani ambao by the way Eric Omondi kauanzisha hapa.
Hey. Bwana Omondi.
Ehe, Eric Omondi. Eric Omondi karekodi video yuko na Vera Sidika.
Korofi sana huyu jamaa.
Unafahamu tena Vera Sidika alivyojaliwa.
Mzigo haswa, mashallah.
Mashallah wanasema. Ameandika sasa, kwanza ameweka hii video ikionekana amemkumbatia Vera Sidika, alafu ameandika kwamba TANZANIA ni nini munayo ati Wema Sepetu sisi tunaye Vera na hamtamweza. Alafu akaendelea kusema this being single will kill me, kwa maana kwamba kukaa na mtu kama Vera matihani hayo.
Sasa ilivyo sasa video yake jinsi ambavyo ilivyo, kama anamchomekea hivi.
Yeah. Hebu kwanza waitazame video yenyewe.
Ehe, kabisa.
Hebu itazame kwanza video yafu tutapiga story more.
Wap.
Alright. Umemwona Vera Sidika. By the way, Vera sio mgeni kwenye macho yako.
Kabisa.
Ni mtu ambaye unamfahamu vizuri sana, au sio bana?
Sasa ndio anapambanisha Vera na Wema.
Anakwambia nyinyi mna Wema, sisi tuna Vera. Unajua tuna mambo ya Eric Omondi.
Kwa hiyo maana Omondi kaona kwamba Vera ndio mnyama pale KENYA, ndio mzigo yani wa kutishia yani.
Mnyama queen kutoka 254.
Eric Omondi unafeli bro, unafeli bro, kwa sababu umeenda mbali sana kumchukua mtu kama Wema.
Yeah.
Umeenda mbali, huko chini viko wako wingi sana.
Kuna viso vingi.
Sasa Vera ndugu yangu, Vera Sidika unamkompea na maqueen wa Bongo. Unajua kitu kimoja, Omondi ameona kabisa Vera Sidika ndio mrembo labda pekee mwenye mzigo haswa pale KENYA.
Yeah. Yeah. Mashallah, yeah.
Yani kwamba ndio mtetezi wao mwenye mzigo wa kueleweka, lakini kwa Bongo kawaida tu yani.
Yeah.
Sasa Vera tunampa Posh Queen huyu hapo.
Posh Queen. Posh Queen na figa kama imechorwa ile.
Yani usiende mbali, Posh tu. Ukimwacha Sanchi, wewe tusimchukue tu.
Ai ya mama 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 mama.
Unajua?
Ila nikwambie kama ingekuwa Bongo mpira labda unacheza kwa namna hiyo, labda kwa fitna za kuleta warembo uwanjani, Wakenya wangekaa.
Yeah.
Mimi nakubali na hilo. Wakenya tungewakalisha jamani.
Kabisa. Kwa sababu Omondi hapo ambacho amekilenga hapo ni huo mzigo basi.
Nyie ndugu zetu ilibidi mtulie tu. Yeah.
Ukiangalia video yake nini maana yake ni huo mzigo. So ukiangalia masuala ya mizigo bwana Omondi, sisi huku Bongo yani kama vile tuna timu za mizigo.
Yeah. Tuna shehena.
Tuna shehena yani behewa linajaa kabisa.
Umeona eh?
Sasa tutamposhi tu.
By the way, sisi tuna warembo wangapi? Tuna Wema, Irene Uwoya, Hamisa.
Wengi sana. Wema, Uwoya, wote mizigo hiyo.
Hamisa sio mzigo sana.
Yani misa warembo wakali ndio hivyo.
Mizigo. Tunazungumzia hata warembo wakali unajua zile.
Wako wengi yani, wengi sana, wengi.
Sema sasa nilikuwa natamani unajua mpira ni michezo. Guys, don't take this serious. Tunaongea kwa sababu ni sehemu ya burudani na nini.
Yeah, hivyo kwa sababu na kesho kuna mechi.
Yes. We just having fun. Kesho ni mechi.
Yeah, sisi ni majirani, tunataniana.
Yeah, majirani unaelewa zile. Kwa jirani kutaniwa
Tukiwafunga tutawatania, mkitufunga mtasema pia.
raha ya utani, jirani kutaniwa usinune. Umeona bwana?
Kwa sababu Omondi ameanzisha, sisi tunamaliza.
Sawa.
Yeah.
Sasa sisi tuna unajua Wema Sepetu, Irene Uwoya, Hamisa Mobetto, alafu Jacqueline Wolper, kina Posh Queen hao, sio kina Official Lini, Sanchi, Vanessa Mdee, ai mama mama, Lulu Diva, Elizabeth Michael,
Hamisa Mobetto, muona Jacqueline Wolper, Posh Queen, Sanchi, Official Lini, muona Vanessa Mdee, Lulu Diva, Mimi Mars, muona Elizabeth Michael, DJ Senorita.
Mama mama mama.
Kwa hiyo yani wako wengi sana by the way.
Yeah.
Kwa hiyo bwana Eric Omondi sawa, wewe umeona mchuko Wema na Vera kwa sababu ya mzigo.
Utulie tu.
Sasa sisi tunasemaje, umeenda mbali sana.
Tunamwekea Posh tu.
Posh tu basi peke yake.
Posh anamtosha Vera Sidika.
Posh tu yani, wala sio wengine, Posh tu yani. Au tumpe Sanchi.
Alright? Sanchi hata mweza. Sanchi shughuli nyingine ile mzee.
Ile mzee ya Afrika Mashariki na Kati ile.
Sanchi ile, Sanchi ile, Sanchi the world anajiita mwenyewe.
Ule mzigo wa Kichaga ujue.
Noma.
Umeona ule mzigo wa Kichaga.
Mzigo akuvunja chaga.
Glass 10. Glass 10 za maji zinakaa bado. Glass 10 za maji.
Umesema?
Glass 10 za maji.
Nini?
Glass 10 za maji zinakaa.
Glasi za maji.
Na zina maji ndani.
Ese.
Sanchi.
Bana, sio mchezo, mzigo wa kuombea lift kabisa.
Kwa hiyo bwana Omondi utulie tu na kesho tunawafunga vizuri tu.
Anyways, by the way, social media kumependeza sana sasa hivi, mastaa wakijaribu kutaniana hapa na pale.
Yep.
Kama umepita Instagram na Twitter unaweza kawa umeona hilo. Unajua zile utani wa jadi ule unanoga zaidi, unajua zile na umeanza.
Umeanza yani.
Nadhani pengine baada ya game kesho kama tukifunga tutaingia mitini. Kwa sababu tutakuwa tutaambia nini watu, unajua zile. Lakini kama tukishinda basi wa Kenya na nyinyi itabidi muingie tu mitini kwa sababu hakuna namna, itabidi muingie mitini kwa sababu mtakuwa hakuna cha kuambia watu.
Itakuwa mtihani. Yaani hapa nakaa nawaza wakati wa game maisha ya Alikiba na Bibi Amina atakuwaje humu ndani, Ben Pol na Anerlisa.
Yeah. Sasa unajua Amina tushamuoa. Kwa hiyo Amina kama kaolewa inabidi ashabikie Tanzania.
Atulie tu. Kwa hiyo tushawachukua tayari. Kwa hiyo Amina ipo kwetu, Anerlisa ipo kwetu.
Amina, Anerlisa yupo kwetu.
Muone nani mwingine?
Yeah. Hao ndo ameshavishwa pete tayari, wameshahakikishiwa safari.
Lakini Tanasha pia atakuwa kwetu kwa sababu ni mchumba yetu.
Tanasha naye.
Mchumba ya sisi.
Tanasha atatusaliti, atumwamini.
Eti aminike aminike.
Atatusaliti Tanasha. Hiyo.
Kwa upande wako
Upande wangu tuna vipi sasa chief?
asante.
Upande wangu nini chief? Mbona kuleta maneno
Hujavuka boda 254.
Mimi bado sijavuka mzee baba.
Yeah.
Anyways guys, mna mtazamo gani kuhusiana na hili kwa sababu huko social media kumetaradad? By the way, nilikuwa naangalia video ya Idris ambayo ameiweka. Hebu tutazame kwanza hii video. By the way ni amerekodi na simu na kama naye akawa anamtumia message, unajua Eric Omondi. Hii video amerekodi Idris yuko na Mina Ali, lakini vile vile na Jaymondi, unajua zile.
Okay.
Afu ameandika kidole kimoja kinaua chawa, akamtag Eric Omondi.
Okay.
Hebu tutazame kwanza video yenyewe.
Halo. Ni Kikenya tu hapa kinapiga piga tu kelele. Hamna. Anatoa wapi nguvu bana? Nikiachie. Kiko hapa tu bana. Haya haya. Nini? Haya. Hapa ni mechi iliyokuwa imechezwa kati ya Tanzania pamoja na Kenya. Naona mmeumia sana.
Unajua tulikuwa hapo kati tunaingia, wachezaji wakasema tutawapiga kipigo cha mbwa koko. Tukaambia si hatuwezi venye tuko na mkunaji. Sasa katikati ya match ikikuwa hard,
Walikuta Pele.
nikapigia kwanza Eric Omondi, simu yake kwa mteja, nikapigia Willy Paul. Bro, si ukuje ukune huku, akasema mimi sikunangi Egypt na kuna tu Kenya.
Pole sana.
Sisi tumeingia pale uwanjani nashangaa watu wamekadi tu past tense, mara si isn't two is it hapa mpira
Unajua nikwambie kitu, ni ule refa yenu ndo ametuangusha.
Ilikuwaje?
Because nilimfuata nikamwambia tampea chai angalau 50 bob labda. Abadilishe match ikuwa English test venye Wakenya tunaongea English poa kuliko nyinyi.
Akasemaje?
Akasema hii ni real ball, hatuwezi badilisha tukafanya ikuwa English test.
Ukamwambia?
Nikamwambia siasa pale utunyage basi.
mpira sio English.
So hiyo ni video ambayo Idris amerekodi na Mina Ali pamoja na Jay Omondi. Ni kama tu watu wanajaribu kufanya kejeli za hapa na pale kuelekea game ya kesho na vitu vingine kama hivyo.
Utani unaendelea.
Lakini nimeona Maulidi naye alikuwa na mkongwe wa zamani huyu, nahodha wa timu ya taifa ya nchini Kenya, au sio?
Yeah.
Unataka tutazame kwanza video alafu tuzungumze, au sio?
Sawa.
Zamani wa kimataifa wa Kenya, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, Musa Otieno.
Okay.
Alishacheza pia Santos ya hapa Afrika Kusini. Bwana Musa, unasemaje? Tunawapiga nyinyi Kenya kesho.
Hamwezi kutupiga kwa nini?
Nyinyi timu yenu sio nzuri bwana. Sisi
Nafikiri ukituangalia vile sisi mlicheza na nyinyi mlicheza, nafikiri mko na shida mingi sana. Pengine mlikuwa na stage fright kwa sababu ukiangalia vile mlikuwa mnacheza ni kama mlikuwa mnaogopa. Ama pia mkianza kucheza mcheza mpira pole pole, ukapata kulikuwa na ile high pressure, hamungeweza kubadilisha kwa sababu wale walikuwa washawasoma.
ndio. Lakini sasa kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu kubwa bwana, Senegal ilikuwa ni kubwa zaidi bwana.
Hakuna timu kubwa lakini timu ndogo kwa sababu mlikuwa mmeprepare vizuri.
Kweli?
Unaona? Mlikuwa mmeprepare vizuri, mna vijana wazuri sana. Unaona Samantha yuko pale, Boka yuko pale. Nafikiria tu pengine mliogopa kwenye stage.
Yaani tulikuwa na mcheche.
Nafikiri
Sasa hii na Kenya hatuna tena mcheche.
hii ni local derby, lazima tushinde.
Bwana Musa.
Mimi ni Mkenya, wewe ni Mtanzania.
Mimi ni Mtanzania, tutaoneshana kazi kesho.
Asante. Tutaona kesho tutafika.
Asante. Bwana, haya bwana. Asante sana.
Asante.
Nahodha kama ulivyomtazama hapo na Maulidi Kitenge anaitwa Musa Otieno.
Musa Otieno ya Kenya.
Unajua mkongwe wa kutokea pale nchini Kenya. Yeye anaamini kwa sababu yeye ni Mkenya na of course lazima utavutia kwako tu kamba.
Lazima uvute kwako.
Anaamini kwamba Kenya itashinda siku ya kesho. Mchezo wa kesho watashinda Kenya.
Unajua
Lakini Maulidi naye anavutia kamba kwake, anasema TANZANIA tutashinda. Nimeona vile vile official Malubadu.
Kama kawaida yake.
Unajua imekuwa ni battle. Eric Omondi ndo anawakilisha KENYA katika macomedians.
Yeah, hivyo yeah.
Unajua amesimama sana kuitetea nchi ya KENYA kwa sababu nimeona tangia jana akiwa akizungumzia sana KENYA. Na ndio maana unakuta hata official Malubadu anampigia simu Eric Omondi, unajua zile swalama.
Yeah, salama. Nakuja na majini 90. Mzee majini 90.
Okay.
Au sio? Au tumchukue kigogo mnyama TID atupe.
Yeah. TID atupe mtama ya shingo.
Umeniroga. Atumalizie. Lakini unajua kitu kimoja ambacho nakiona, game ya Taifa Stars na nani Harambee Stars hiyo ya KENYA imekuwa na ushindani sana.
Yeah.
Ingekuwa ni game ya Taifa Stars na Uganda, yani ingekuwa ni kawaida tu, lakini KENYA TANZANIA.
Kawaida, yeah. Sisi watani wa jadi, watani wa jadi.
Bwana bwana bwana.
Na by the way utakumbuka hata nahodha wa timu yetu ya taifa Samatta aliweza kuongea kwamba katika game ngumu ambazo anaziona kwenye michuano hii, ukiacha hizo Senegal na nyingine, ni game ya Taifa Stars na Harambee Stars kwa maana ya timu ya taifa nchini KENYA, kwa sababu wanajuana vizuri, wanaongea lugha moja.
I say hiyo. Yeah. Kabisa. Kwa sababu wanajuana.
Kwa hata kama ukikasirika mchezaji ukatoa tusi, elewa Mkenya atakuelewa ama Mtanzania atakuelewa.
Yeah. Atakuelewa ya hivyo kabisa, itakula kwako.
Unajua zile, kwa sababu lugha tunayoongea ni ile ile.
Yani moja. Hivi nani atakuwepo? Wanyama.
Victor Wanyama lazima awepo mzee.
Atamtuliza huyo Wanyama, balikata anatulia.
Wanyama lazima awepo. Unajua tena Wanyama mshikaji wetu.
Lazima atulizwe.
Unajua hata yani ukitaka kugundua sasa the way sisi tulivyokuwa na undugu wa kushibana. Angalia akina Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz akienda Uingereza anafikia kwa Victor Wanyama. Ni jambo tu la kawaida, unajua zile.
Victor Wanyama kweli hivyo yani.
Kwa hiyo yani Ommy Dimpoz ni Mtanzania. Ommy Dimpoz naye ameugua ameenda kutibiwa KENYA.
Yeah, kabisa. Hivyo ya kabisa Joho nani.
Angalia yule Joho nani, unakuta kwa hiyo we are family man.
Wanyama pia alikuja hapa Bongo tukampokea vizuri na Wanyama alikuja Bongo tukampokea poa na akawa vizuri kabisa na watu.
Nani? Yeah, Wanyama, yeah. Yeah.
Kwa hiyo tupo karibu, ni kama ndugu.
Yeah.
Kwa hiyo issue ya mpira hii tumechukulia kama utani tu na lazima tukutanie tukufunga KENYA.
Yeah. KENYA tunaombeni kwa sababu sijui tutaambia nini watu mkitufunga, ila tukiwafunga tafuteni mahala pa kujificha kwa sababu itakuwa ni wiki ya utani kwenu nyie.
Yeah, sema angalizo. Angalizo.
Yeah.
Tumeoa KENYA, lakini pia kuna wengine wanawachumba KENYA.
Tumewa tuheshimiane kidogo.
Tukifungana tuvumiliane tu. Kwa wale ambao mnawachumba KENYA, isije mkavunja bure uchumba wenu. Huu ni hali ya mchezo tu.
Anyways. Yeah.
Au sio ndugu yangu? Ni hali ya nini?
Ya mchezo.
Yeah.
Sawa, una mtazamo gani kuhusiana na hili? Muhimu kwako ukoje kwa upande wako? Naamini vile vile una maoni yako na una mtazamo wako ama muono wako vile vile kuelekea kwenye hii game kubwa kabisa ya TANZANIA pamoja na KENYA.
Kabisa.
Tunaamini itakuwa ni game kali ukizingatia ujirani na utani wa jadi tulionao, basi tutaenjoy. And of course hii game itapigwa muda wa kuchelewa, na kesho naamini hatutalala sisi kusubiri hii game kubwa kabisa, au sio?
Kuchelewa kidogo saa 5 hivi. Hatuwezi kulala, lakini pia tushapa poshi huyo.
Posh Queen.
Chukueni poshi huyo.
Anyways, weka utabiri wako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.